Dozen Selection.
Seven, karibu sana kwenye show langu la Misele mwanangu. How mishe zinaenda na ni jinsi gani mwaka umeanza kwa upande wako, ningetamani kujua for the first time.
Yeah, tumeanza na energy, mwaka uko poa na speed iko vizuri, so far so good, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
Upande wenu mmekuwa mkibamiza sana mawe. Unajua Konde Gang imekuwa ikiachia sana ngoma. Harmonize amekuwa akifanya hivyo, wewe pia ulikuwa ukifanya hivyo, and this time pia mnaendelea kuachia sana ngoma 7. Kuna watu wanakuwa na maswali hapa, ni streams zinafanikisha ile target ambayo mnaiweka ndio maana zinatoka ngoma nyingi, ama kuna jinsi kuachia ngoma back to back inatengeneza nafasi nzuri ya kukaa kwenye game?
Yeah, ni plan ya mwaka kwa sababu kama unafanya muziki, obviously siku mwaka ukianza unakuwa una plan kwamba mimi naondoka ondokaje huu mwaka. So ukiangalia speed ya Konde Boy imekuwa iko poa, speed yangu pia iko poa, speed ya Ibraah as well. Ya Konde Boy ana single again ambayo imefanya vizuri sana London, na sidhani kama kuna nyimbo yoyote ya msanii yoyote katika nchi hii ambayo imewahi kufanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania kama ambavyo imefanya single again. Kwa rekodi zangu fika namba moja nchi kama Nigeria, namba 2 Ghana, namba 1 Zimbabwe, namba 1 Msumbiji, namba yani tofauti, sio kitu kidogo. Nafanya vizuri mpaka US. So far iko pale. Na mimi kesho pia mimi nimefanya ngoma na kina Kayemba, nimefanya nyimbo na Marika, nimefanya nyimbo na Lui. Yaani kesho pia na drop ngoma ya kwanza kutoka kwenye albamu yangu, ngoma ambayo nafanya na Konde Boy inatoka kesho. Ya ngoma inaitwa Say Yes, of course. Inatoka useme kesho ama useme leo saa 6 usiku, video zitakuwa hewani na ni first single kutoka kwenye albamu yangu. Ya it's a good news. Na tarehe 28, namaanisha Ijumaa ya wiki hii ijayo, ya mwisho wa mwezi huu, albamu yangu inatoka rasmi ikiwa na ngoma 14. So far so good, speed ni kubwa sana.
Nice. Hongera sana na naona kama ambavyo umesema speed ni kubwa, I can see the speed imekuwa pia ni kubwa kiasi hicho. Yes, ni ngoma ambayo haijapatikana kwenye album. Kwa nini umeamua kuongeza tena package ya ngoma nyingine aside ngoma 20 ambazo ulikuwa umetuwekea kwenye album?
Say Yes ni ngoma ambayo ni albamu yangu ina nyimbo 14. Albamu hizo nyimbo zote 14 ni nyimbo ambazo hamna nyimbo ambayo imewahi kutoka. Yaani nyimbo ya kwanza ambayo watu wataanza kusikia ni Say Yes ambayo inatoka kesho siku ya Ijumaa.
Okay.
So it's a new, yani unajua mimi niliposti covers niliposti nyimbo zangu za nyuma, watu wakadhani labda ndio nimetoa albamu. Albamu yangu mimi haijatoka na albamu inatoka wiki ijayo tarehe 28 mwezi wa 4 au sio bana? So hiyo ngoma ambayo inatoka kesho ndio kama first single of the album ambayo inaanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza. Then baada ya wiki tunadondosha album nzima.
Nice. Hongera sana ise. Speed yako pia ni nzuri sana, lakini Harmonize naye huko Instagram anaanza kutusumbua kweli. Ni kama anasema wewe ndo umemlazimisha kutoa wimbo mwingine wa Kiswahili na huo ndo utakuwa wimbo wake wa mwisho kwa Kiswahili wa mwaka huu. Ni kweli kwamba this time mmejitengenezea mazingira ya kuwa mnapiga ngoma za Kiingereza tu ama ni nini? Yani ni kweli kwamba hii ndo itakuwa ngoma yake ya mwisho? Na kama ni kweli, kwa nini umeamua kumpa hii pressure ya yeye kutoa ngoma ya Kiswahili mwaka huu?
Kwa sababu ngoma ni ya kwangu na plan ilikuwa inabidi itoke sasa hivi. Kama ingekuwa ni ngoma ya kwake yeye kama yeye, obviously hii nyimbo isingetoka, na nikwambie ukweli kabisa, hii nyimbo isingetoka. Kwa sababu hii project ni ya kwangu na iko kwenye albamu yangu, na mimi sasa hivi naona ndio muda sahihi wa kuitoa, ndio maana naona nyimbo imetoka. Lakini kama ingekuwa ni yeye kwa mipango yake, kwa namna ambavyo amepanga ngoma zake, ametoa ngoma ngapi kwa mwaka huu na ngoma gani ipate, isingekuwa hiyo hapa ngoma ya Say Yes. So alichosema ni kweli. Hii nyimbo ni mimi ndo nimesababisha imetoka sasa hivi kwa sababu nimemshirikisha, na ingekuwa ni kwa namna yake isingetoa ngoma hii, ngoma isingetoka. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Na Support ya shemeji yetu iko vipi? Manake naye pia tulikuwa tunatamani kama aseme yes hivi. Amesema yes atasupport ngoma ama
Umesemaje hapo? Sijakusikia.
nasemaje? Dada Poshy ana support lakini
Yeah, Poshi ni mwanangu na of course ngoma yenyewe anaijua, anayo hata bado iko demo.
Nasikia anadeka mpaka kwenye picha huyu. Anadeka hadi kwenye picha.
Oh my God. Yeah. Ni mtoto mzuri, kudeka kwa mwanamke ni kawaida, kwa ndio maana nilikuwa namtania anadeka mpaka kwenye kupiga picha, ukimwangalia unaona kabisa anadeka. Yeah.
Yeah. Hongera bwana. Mimi sijawahi kukuona ukiwa kwenye mahusiano afu ukawa una furaha kama ulionayo sasa hivi. Sijui dada anakupa nini Seven.
Danza ngoma zinatoka kesho, kuanzia saa 6 usiku, dude ni noma. Mimi nakwambia, mimi nishamaliza kwamba mimi ndo nimetoa ngoma ya bora ya mwaka, inatoka kesho kwa maana ya 2023 24 inshallah. Nyimbo bora ya mwaka ndio inatoka kesho.
Nice.
Nadhani tushamalizana.
Nice. Seven, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
Na nikwambieje, albamu bora ya mwaka 2023 24 nachukua mimi na inatoka na tarehe 28.
Eh. Album bora?
Ukitaka ukaisikiliza uta confirm.
Album bora ya mwaka 2023.
Na 3 24 ni album ya DJ 7 inaitwa Let Love Live, ina ngoma 14. Utaniambia.
Nice. Nice. I love the confidence.
Alafu pia kwenye albamu ina nyimbo bora ya hip hop ya mwaka ipo namba 14, 13. Nakwambia hivyo, nadhani tumemaliza, tukutane kwenye kimya.
Nice. Nzuri sana hiyo. Limeisha hiyo bwana ndugu yangu.
Tumemaliza.
I appreciate.
Danzo,
Baba.
nani nikitoka nayo hapo nikitoka.
Kuposti kwenye nani, kwenye page ya Dozen Selection.